Sasa ni wakati wa Uchumi Zone. Karibu sana. Serikali ya Tanzania kupitia shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC limetia saini mkataba wa huduma ya ushauri na kampuni ya Baker Botts ya Uingereza LLP kwa ajili ya kuwa mshauri mwelekezi kwa kushirikiana na wataalamu wa ndani katika majadiliano ya mradi mkubwa wa kusindika na kuchakata gesi asilia LNG kwa maendeleo ya taifa. Hababi Mohamed ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasimuliwa na Asia Matona.
Akizungumza jijini Arusha mara baada ya makubaliano hayo, Waziri wa Nishati January Makamba amesema hatua hiyo ni ya msingi kwa maendeleo ya mradi huo wa gesi asilia na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni na kuanza utekelezaji wake.
Sisi kama nchi tunafanya hili jambo kwa mara ya kwanza, hatuna uzoefu nalo na tuna uhaba wa utaalam na wataalam wa majadiliano, lakini wa sekta hii kwa ujumla. Na imekuwa ni utamaduni kote duniani kwenye miradi kama hii kwa nchi zote zilizoifanya kutafuta ushauri wa kitaalamu kwa makampuni makubwa duniani ya ushauri ili kusaidiana na wataalamu wa ndani kuwezesha mafanikio katika majadiliano hayo.
Kando na hilo, Waziri Makamba ameelezea faida za ujazo wa rasilimali hiyo ya gesi asilia ambazo zitapatikana katika mradi huo kwa ajili ya kukuza uchumi wa Tanzania.
Manufaa ambayo tunaweza tukayazungumza kwa ujumla, kwanza ni kipato zaidi kwa serikali, pili kujenga uwezo wa Tanzania kuijua sekta hii, tatu huduma nyinginezo zitakazohitajika kwenye ujenzi na kwenye mradi, kuanzia chakula, walinzi, usafirishaji, huduma za kibenki, huduma za bima, kila kitu tunaita local content ni kubwa mno.
Na ili kukiuza na kukikuza Kiswahili kuweza kuwa kichocheo cha uchumi wa bara la Afrika, jitihada mbalimbali za kuithamini lugha hiyo zinahitajika, ikiwemo utolewaji wa tuzo mbalimbali za kuthamini uandishi wa lugha hiyo. Mojawapo ya jitihada hizo zenye lengo la kuipa hadhi ni pamoja na uwepo wa tuzo ya Kiswahili ya Mabati Cornell ya Fasihi ya Afrika, ambayo Alhamisi hii washindi wa tuzo hizo kwa mwaka 2021 watatangazwa.
Tuzo hizi zinajikita hasa kwenye kutoa tuzo kwa kazi za waandishi mahiri wa tamthilia, ushairi pamoja na riwaya kwa kutumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na lengo la sisi kuwa wadhamini wa kuandaa tuzo hizi na kuwa wadhamini ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa kupitia lugha ya Kiswahili. Tunatambua kabisa lugha ndio inayosaidia mawasiliano na kuwawezesha watu kuchanganyika na kufanya biashara na kukuza uchumi na kuendeleza jamii zao.
Katika kuongeza thamani na chachu ya tuzo hizo tangu zianzishwe miaka 5 iliyopita, zimewezesha waandishi kiuchumi.
Wale washindi watano wa awali tumeweza kuendelea kufanya nao kazi ili kuhakikisha hawaishii pale kwenye tuzo tu na kazi zao zinaendelea mbele. Na tumeweza kushirikiana na wachapishaji wa Mkuki na Nyota kuchapisha kazi zao. Hivyo katika tuzo hizi tunazozifanya Alhamis pia tutaweza kutoa kazi za hawa washindi watano wa miaka ya nyuma na kuwapatia wageni wetu watakao kuwepo kwenye ile tukio, lakini pia kuzitangaza na hizi kazi ziweze kuonekana na waweze kupata wateja zaidi.
Kauli mbiu ya tuzo hizo ni Kiswahili ni mageuzi ya kiuchumi Afrika.
Na huo ndio mwisho wa Uchumi Zone. Punde utapelekwa viwanjani. Mimi ni Mahija Zayumba, nikutakia usiku mwema.